Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Sababu nilikuwa naangalia hata umyukano wa umeme kwamba wale watu waliokata miti wanafahamu kabisa miti ndio source ya mvua, misitu ndio source ya mvua.
Mm. Ndio, ndio.
Watu waliokata miti miaka michache iliyokuja na wakijua kuna threat ya mabadiliko ya tabia nchi imekuwa amini, sio taarifa ya jana, ni taarifa ya 20 30 years back.
Mm.
Kuna watu hao ambao walikuwa walisimamia, kwa mfano mtu kama Januari ambaye alisimamia akiwa waziri wa mazingira, aliyesimamia ama akubea hata konseni ya kusema anajiuzuru kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, leo anaweza akataka kuchukua diversion ya kwamba serikali iliyopita ni serikali iliyokosea katika masuala ya uwekezaji wa umeme, na anataka kujitoa kabisa, na anataka ionekane ni sawa.
Mm. Ndio. Mm.
Na watu wanataka kujenga hoja ionekane ni sawa kabisa kwamba serikali iliyoko sasa ni TLP na serikali iliyokuwepo ilikuwa ni ya Chama cha Mapinduzi, na hao vijana wote walikuwa wako TLP. Januari alikuwa TLP mpaka juzi, sasa amerudi CCM, na hata alipokuwa waziri wa mazingira alikuwa TLP. Sasa anatolea mfano wa jambo hilo kwa sababu nimesema nilitolea mfano. Look at this kind of concern kwamba kuna threat kubwa ya ulimwengu na kwamba dunia ina shift kutoka kwenye umeme wa maji, ina shift kutoka kwenye umeme wa madiesel kwenda kwenye umeme ambao ni renewable energy.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Alafu mnakata misitu, mnakata miti milioni 2.
Milioni 2
Alafu eneo hilo leo kuna uhaba
nyingi sana, ni miti mingi sana.
over 2 million, over 2 million.
Mm.
Alafu leo dunia sasa inasafa, maeneo hayo leo mnasafa, nchi inasafa kupita kwenye mazingira, hakuna mvua haziji kwa wakati, majira ya mvua yanabadilika. Alafu watu sasa wanamgawa maji, watu wanamgawa umeme kwa sababu vyanzo vya maji vinakauka. Alafu leo watu hao wanakuja na story nyingine, wanataka kubadilisha kwamba liability ni ya Magufuli na sio ya chama chao, liability sio ya kwao. Na kuna watu wengine viongozi kabisa wanataka kusimama na kudefend vitu kama hivi. This is shame. Sasa haya ndio mambo yaliyoko, kukosekana kwa uwajibikaji wa viongozi na haki inaleta maisha magumu sana.
Ndio.
Na leo Maria, kama nilitweet, kama uliona, nilisema hivi
Nitaka nikuulize hiyo tweet yako. Ehe, endelea.
leo, nilitweet,
Nitaishare.
niliamka nikatweet asubuhi leo. Niliangalia mambo ya umeme, nikaangalia Arusha walalamika giza, nikaangalia, nikaandika hivi: ongezeko la watu jumlisha climate change times CCM kutoa maarifa jumlisha bunge jumlisha kukosekana demokrasia na utawala bora jumlisha propaganda times njaa plus uonevu ni sawasawa na civil war.
Mhm.
Haya maneno yanaweza asiaminiwe kabisa Maria, lakini nakuhakikishia,
Mm. Mm.
take my word, na kama hamna rekodi wekeni kumbukumbu ya maneno.
Ndio.
Hakuna namna taifa linakwenda kuescape kuingia katika mgogoro wa wenyewe kwa wenyewe. Moja, kuna increasing kubwa sana ya population. Unakumbuka Magufuli wakati anapita pita hapo katikati aliambia watu wafyatue watoto, serikali ina pesa.
Mm.
Watu wamefyatua watoto.
Ndio.
Na ndio maana kila mwaka, mimi nimekuwa mbunge miaka 10, kila mwaka Arusha mjini, pamoja mwaka huu mkijenga madarasa, mkiingia mwaka mwingine mtajikuta kwamba mna deficit ya madarasa mpaka 40 mpaka 20 mpaka 50 kila mwaka.
Mm. Mm.
Sasa kuna njaa inakuja ambayo itasababishwa na growth of population.
Mhm. Mhm.
Chakula kitakuwa kidogo kwa sababu ya climate change imeharibu mazingira, population imeongezeka, na njaa inapokuwepo manake ni kwamba creativity and innovations inakufa, manake umaskini unaongezeka, manake ujenzi holela unaongezeka, manake hasira.
Mhm. Mm. Ndio.
Bob Marley alisema mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira. Na sasa angalia plus uonevu.
Ndio. Mhm.
Sasa hii society hii after some times itaona kwamba they got nothing to lose isipokuwa kupigania destiny yao, na destiny itakuwa ni today.
Mm.
Ikifika hapo, mlio wa risasi, mlio wa mabomu, wananchi watayatreat kama perfume, na hapo ndipo itakapokuja civil war.
Ndio.
Sasa ukisema maneno haya, unaona watu wanakuambia wewe ni mchochezi.
Mhm.
Hapana, hapana, hapana. Mungu alivyosema kuna ahera na pepo, Mungu sio mchochezi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.